Awi Mabatini safi. Asanteni sana. Afande OCD Chang'ombe, Afande SP Mpangale, Afande mkuu wa upelelezi ASP Mohamed Milapo, mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Mabatini Kaka Sharifu, lakini wenye viti mlioambatana na Kaka Sharifu, wenye viti majirani, lakini rafiki zangu wapendwa, ndugu zangu makamanda wa ulinzi shirikishi, asalamu alaikum, habarini za jioni, asanteni sana. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, kwa kutukutanisha tena jioni hii ya leo kwa kikao cha ulinzi na usalama, lakini kwa hafla fupi iliyoandaliwa ya kuniaga. Napata kigugumizi kidogo kuizungumzia ya kuniaga. Isogee kidogo tuonane kwa karibu. Awali kabisa nilifika mtaa ya kata ya Tandika nikijitambulisha, lakini nijitambulishe tena kwa majina, naitwa ASP Glory Urasa. Nilifanya kazi kama mkuu wa polisi jamii wilaya Chang'ombe, lakini nilifika kwenu nikiomba ushirikiano. Nakumbuka nilifika nikiwa mgeni kabisa, sasa nina mwaka na nusu, nikiomba ushirikiano, nikiomba tufanye kazi kwa pamoja. Niliriki kusema kwamba nawashukuru sana, tulifanya kazi kwa pamoja, mlinipa ushirikiano mkubwa. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawataja makamanda wa ulinzi. Makamanda awi, mimi jamani niwashukuru kwa namna ya pekee, nakosa maneno mazuri ya kusema. Mpaka kufikia siku ya leo nimesimama hapa na kupongezwa, sio kwa jitihada zangu. Wa kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini wa pili niwashukuru sana makamanda wa ulinzi, walifanya kazi na mimi bega kwa bega bila kuchoka, lakini wakinielekeza, kwa sababu nilikuja kwenye jamii nikiomba ushirikiano, lakini nikiomba mniambie hata mapungufu yangu, niliyapokea, lakini leo nimesimama mnanipongeza. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. La pili nimshukuru sana Kaka Sharifu, kama alivyosema, kutoa wazo ni jambo moja, lakini kulitekeleza ni jambo la pili. Kweli nilifika kata ya Tandika, lakini nikiwa navutiwa zaidi na mtaa wa Mabatini. Kwa nini navutiwa na mtaa wa Mabatini? Jinsi nilivyokuwa nikienda kwenye vikao, jinsi mwenyekiti alivyokuwa akinipa ushirikiano, sio kwa maneno tu, hata kwa matendo. Lakini nilisubutu kukaa naye na kutaka kujua tufanye nini zaidi kwenye mitaa mingine, ili hii mitaa yote natamani iwe kama Tandika. Kuna wakati makamanda ni mashahidi, nilikuwa napita kuwatembelea nyakati za usiku na wakuta huko kwenye mitaa wakifanya ulinzi, lakini wakiongozwa na mwenyekiti Kaka Sharifu. Nichukue nafasi hii kuwapongeza, lakini sio Mabatini tu, mitaa yote ya kata ya Tandika kwa ujumla niwapongeze kwa kazi mlizokuwa mkiendelea kuzifanya, pamoja na kutoa wazo. Lakini nashangaa leo lile wazo limefanyiwa kazi na limekubalika kwa 100%. Mimi nimehamishwa kikazi kutoka Temeke kwenda mkoa wa polisi Ilala. Ni dakika 10-15 tu, kwa hiyo sipo mbali. Kwa hiyo mimi sipo Temeke, nitakuwa Tandika, nitakuwa Ilala, lakini niseme kwamba nipo pamoja na nyinyi. Zile simu za usiku tulizokuwa tunapigiana, Afande Glory kuna shida, basi mimi nipo tayari kutoa ushirikiano kwa 100%. Kwa hiyo msisite kunipigia simu, msiende mbali mkijua kwamba sasa yuko Ilala hawezi kutusaidia. Hapana. Mimi ni askari wa kanda maalum, ni askari wa Dar es Salaam, na Tandika ni sehemu ya kanda maalum. Kwa hiyo niwaahidi kwamba nitafanya kazi, nitaendelea kufanya kazi pamoja na makamanda. Sivunjike moyo, tuendelee kushirikiana nyakati za usiku kwa changamoto yoyote. Mimi simu yangu iko wazi, niko tayari. Lakini niende moja kwa moja kwa kaka yangu Sharifu. Mmeanzisha ujirani mwema, ni jambo jema sana. Lakini niwaambie jambo moja, ujirani huu mwema huo ujirani wa kweli kwenye kile mlichokusudia, ulinzi na usalama. Pasiwe na mivutano, tuepuke mivutano, chokochoko, tufanye kazi, tusigombanie fito, wote tunajenga nyumba moja.
Nawashukuru kaka Sharifu ametoa mfano. Tumeweka pembeni hata itikadi za kisiasa ambazo nasikia kipindi cha nyuma zilikuwa zikitugombanisha, zikituvutanisha huku na huku. Tujue kwamba sasa tuko kwenye ulinzi na usalama wa maeneo yetu. Masuala ya itikadi za vyama basi tuweke pembeni, yana nafasi yake, lakini ulinzi na usalama kwanza. Hiki mlichokifanya ni kikubwa sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa hilo, lakini niwatakie kila la heri. Kwenye yale magrupu yetu ya kwenye WhatsApp bado nipo na nitaendelea kuwafuatilia na nitaendelea kusema lolote kama lipo. Niwaombe muendelee na ushirikiano huu, tukiendelea kuifanya Temeke kuwa salama, lakini kanda maalum kuwa salama zaidi. Nisiwe msemaji sana, wasemaji wameongea wengi, afande wangu OCD, CCID wamesema mengi. Nikiendelea kusema sana kwenye polisi ni utovu wa nidhamu, na mimi siko tayari kufanya utovu wa nidhamu. Lakini nichukue nafasi hii kutoa shukrani, shukrani, shukrani. Kwa kweli mlichokifanya, nilipofika hapo nimeogopa. Kumbe ukifanya jambo zuri, kesho watu watakwambia ulifanya jambo zuri. Nimefurahi, lakini natoa shukrani ya pekee kabisa kwa hiki mlichokifanya kwangu. Kama mliona kweli nilifanya, mimi sikujua kwamba nilikuwa nafanya vizuri, lakini leo nimegundua kwamba kweli nilikuwa nafanya vizuri kwa watu wa Tandika, kwa watu wa Temeke kwa ujumla. Niwashukuru sana, lakini makamanda niwaombe muendelee kutoa ushirikiano kwa afande wetu OCD Chang'ombe, lakini OCCID Chang'ombe, ili Chang'ombe iendelee kuwa salama, lakini Temeke kwa ujumla iendelee kuwa salama. Ule ushirikiano mliokuwa mnanipa dada yenu mimi, ule upendo, basi muhamishe ule upendo na ushirikiano kwa viongozi waliobakia kufanya kazi, ili Temeke yetu na Chang'ombe kwa ujumla iendelee kuwa salama. Asanteni sana.